Ambao walikuwa wanafanya haya matukio, na kwa sasa hivi wameshafikishwa mahakamani, na kwa vile swala hilo limeshafikishwa mahakamani hatuwezi kulieleza kwa sababu imeshaenda kwenye mihimili mingine. Lakini sisi sasa kama jeshi la polisi tumeendeleza mikakati ya kutoa elimu kwa jamii, namna ya kuweza kuelimishana ndani ya familia, namna ya kuweza kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kusaidia jeshi la polisi katika doria na nafikiri tulishalitangaza hili, kuna vikundi viliundwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini pia jeshi la polisi linahakikisha kwamba kwa sababu washawahoji wale watuhumiwa wakajua kwamba ni mbinu gani walikuwa wanatumia, kwa hiyo visisasi tena.
Lakini kamanda, ukiangalia haya matukio yako tangu 2016 ni mpaka baada ya shirika moja lisilo la kiserikali kulipigia kelele ndio mkaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo ina maana hao wamama kwa namna moja au nyingine huwa wanakuja kwenye vituo vyenu vya polisi kutoa malalamiko, lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hamlipi uzito, hasa swala la ubakaji hamlipi uzito linavyotakiwa na mnalibeba kama uhalifu, kama uhalifu mwingine. Sawa, ni uhalifu, lakini hili linatakiwa lipewe uzito fulani ambalo hamlipi.
Mtu akisema kwamba tulipi uzito fulani atakuwa labda tu ana yake, lakini tunalipa uzito. Sisi jeshi la polisi, tukio lolote lile la kihalifu, liwe dogo liwe kubwa, tunalipa uzito wake wa kipekee kuhakikisha kwamba limeshatendeka, tunahakikisha wale waliofanya tunawakamata, lakini pia tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba ya matukio yaendelee kutokea. Lakini wakati mwingine wananchi nao unakuta tukio limetokea, lakini wanavyolieneza linavuma sana, linakuwa la kutisha sana, badala ya kuungana na jeshi la polisi katika mikakati yake ile ya kuzuia.
Swala la ubakaji ni swala la udhalili na mwanamke anaweza akaona haya kuja. Sijui mna dawati maalum ambalo mtu akija kama mwanamke anaweza kusaidiwa hata na polisi mwanamke?
Tunayo madawati katika vituo vyetu vikuu vya polisi na tumefundisha askari wengi sana namna ya kuhudumia wananchi au wanawake waliopatwa na matatizo kama hayo katika madawati hayo. Kwa hiyo yapo hata Kigoma yapo, na hivi majuzi tu tumejenga baadhi ya nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya madawati yanaanzishwa katika mkoa huo ili wanawake wanaopata tatizo la aina hiyo wanakuwa katika hali ya usiri fulani, ili kuhakikisha kwamba wanasema kila walichotendea ili tuweze kukifanyia kazi kwa bidii yote.
Ni msemaji wa jeshi la polisi la Tanzania David Misime alipokuwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni